Yote. Sisi tulichagua deputy president, tulichagua rais na tukachagua deputy president. Wakumbavu wengine hawezi kukaa kwa parliament ati wana impeach deputy president elected. Underline the word elected. Mtu hawezi kuja tu kutupigia kipindi pale with no evidence. Ati mtu anakuja kutuambia ati mtoto wa Riggy G eti alinunua hoteli Nyeri na alichukua loan. Kwani mtoto wa Riggy G hawezi chukua loan akanunua kitu? Bwana, hiyo ukumbavu wapeleke huko. Mimi kitu nataka kuambia mandugu zangu wa Kikuyu, nataka kuambia Wakikuyu, na ukijua ni Mkikuyu nisikize. Manilots wamekaa ng'ap kuwamaliza na wanatumia watoto wenyu akina Kimani Ichung'wah. Mi nasema ukweli, ama Nilotes wameungana. Raila Odinga pande ile chini ya maji ana signal tu William Ruto, na unajua William pia ni Nilotes, wana signal tu chini ya maji eti tusione. Si tushaona danger kitambo. Mimi nataka kuambia Wakikuyu, simameni na Rigathi Gachagua. Msiposimama na Rigathi Gachagua, mimi ninawaambia Wakikuyu mtalilia chooni. Saa hii Uhuru Kenyatta hayuko. Wameona mtu mwenye anaweza eka tu Wakikuyu pamoja ni Rigathi Gachagua. So wanataka kumalizana na Rigathi Gachagua, mubaki yatima. Sisi kama Mabantu hatutakubali kubaki yatima. We are not going to allow that one. Ati Rigathi Gachagua atolewe. Alafu nani atakuwa representative wa Bantu?
Kindiki!
Kindiki mafia kuu. Mtu anaongea na sauti ya mwanamke huko, unafikiria ni hata akiwa kwa nyumba mwanamke akiongea unafikiria yeye akiongea unafikiria ni mwanamke.
Hiyo ni maumbile ya Mungu.
Kindiki ni nani huyo? Apeleke hiyo ukumbavu yake huko. Mimi nataka kuambia Wakikuyu na munisikize. Kama mnataka kumalizwa, kubalini Rigathi Gachagua atolewe. Msikubali hata kitu kidogo, simameni na Rigathi Gachagua na mkufe na yeye nyi Wakikuyu.
Point for order, Mr. Speaker, and I have a question to
Sababu sasa swali ni ya nini? Wewe umekuja hapa saa hii unauliza swali.
Niko na point for order, sijasema swali.
Deno, order, wacha ulize.
Mr. Speaker, unajua hii Kenya ama dunia mzima, kila mtu ako na maumbile yake. Mheshimiwa Kindiki, hiyo ni sauti yake, haiwezi badilisha. Ni venye tu Deno pia kuna mtu anasemanga, kuna mtu ako sauti kubwa pale Jacaranda. So usichekelee maumbili ya mtu, ni kama unachekelea pengine kiwete kwa nyumba yenu. Alafu niko na swali, unasema ya kwamba Wakikuyu wasikubali Gachagua aende. Alikuwa Kimani Ichung'wah ama alikuwa nani mwenye alivoti yes?
Kimani Ichung'wah.
Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah ni Mjaluo ama ni Mluya mwenye alivoti yes?
Umemeki swali yako.
Swali mzuri hiyo.
Mimi nimesema Nilotes, na mnajua Nilotes wa gani wenye naongelelea? Watu wawili wameungana na wote ni Nilotes wakubwa. Hawa ni wale watu wamekuwa wakikula hii Kenya left and right. Mwingine ni rais, mwingine anaenda AU. So mnajua wamegawana viti. Ati saa hii wanataka ati kumaliza Bantu wasikue mahali popote na wasikue na nguvu. Mimi nataka kuambia Wakikuyu, nyinyi muko na biashara, muko na matatu, muko na mahoteli, muko na manyumba. Mtu tu mwenye anaweza kusimamia biashara yenyu ni Rigathi Gachagua.
Hey. Mwenye amenyang'anya watoto wa ndugu yake mali,
Na wakati Rigathi Gachagua alikuwa anaongea hii maneno ya kusema shares, Rigathi Gachagua was very open.
mwenye amenyang'anya ndugu zake mali,
Sababu mtu mwenye amesign hii maneno ya shareholding is the president himself. Rais William Ruto amesign kuwa hii ni kampuni shareholding. Musalia Mudavadi na Musalia na Weta wakachukua share yao ya Waluya.
wakapeana vitu ngapi?
Ya yao ama ya Waluya?
Unaona? Ambaye ilikuwa 30%.
Yao ama ya Waluya?
Waluya walipewa vitu ngapi?
Ilikuwa yao 30%.
Waluya walipewa viti ngapi?
Alikuwa anaenda kubagainia kabila.
Waluya walipewa ngapi?
Wacha kukuja kunisumbua.
Waluya wamepewa ama ni Mudavadi na Wetangula?
Nimeuliza Waluya walipewa ngapi?
Wacha nimalize kuongea kuja ongea. Don't disturb.
Nuru, order, Nuru, order, wacha malizie. Deno, uko na dakika
Ninauliza swali
Wacha niongee,
moja.
30%, Waluya walipewa viti ngapi Toka kwa hii serikali?
amekuja kunidisturb unasema dakika moja.
Hiyo ndio swali yangu.
Wacha niongee nikimaliza ukuje.
Swali mzuri, bwana Spika. Waluya walipewa ngapi?
Jibu hiyo swali ukimalizia.
Sasa haya, sawa.
Jibu hiyo swali. Waluya wamepata ngapi?
Waluya walipewa ngapi?
Agreement inasema mzuri sana kuwa share Waluya wapewe ya ambayo watu wenye walikuwa na represent Waluya ni ndume ngapi? Mbili. Rigathi Gachagua alikuwa na present interest ya Wakikuyu, sawa, apewe share yake. William Ruto alikuwa anang'ang'ana na share ya Wakale na Kalenjin, na William Ruto alikuwa anaweka sign kila mahali kuwa amekubali. Sasa saa ile Rigathi Gachagua anajaribu kuzuia watu wake wasitolewe kwa kazi, mtu anakuja hapa kutuambia ati Rigathi Gachagua alisema ati share. Si ni share ya ukweli?
I'm asking, Waluya walipewa ngapi?
Kwanza walipewa 30%. Nenda uliza Mudavadi na Wetangula.
Viti ngapi?
Don't ask me that question. I was not there when they were bargaining. I mean, I was in here Jacaranda. So kitu nataka kuambia hivi nikimalizia. Nataka kuambia mandugu zangu, Bantu kama mimi Muluya, mimi na Mkikuyu ni damu moja.
Hey,
Ukweli, Muluya na Mkikuyu ni damu moja.
wewe ni mwendazimu kweli.
Sisi wote ni Bantu. Na Bantu wanajua uongozi kuliko Nilotes. Ukiangalia barabara, Bantu wametengeneza.
Western ziko ngapi?
Free education wameleta. Kazi ya Nilotes ni maandamano na kuenda kukidnap watoto wa watu na kuiba.
Sawa sawa, hata wewe tutakukidnap, hata wewe tutakidnap, hata wewe tutakidnap, hata wewe tutakidnap.
Hiyo ndio kazi ya Nilotes. Si mnajua mwenye anarepresent maandamano na ule mwizi. Asanteni.